Shemtoi, jeshi langu, Kitundu hapa damu yako, unataka kunitoa meno ndugu yangu. Wewe na Athumani wapi na wapi? Athumani kakugeuza sokwe, kakutupa polini. Sisi tumekuokota ndugu yangu. Sasa kwa nini unaniadhibu tena?
Nasemaje? Mimi nasemaje? Shemtoi, nimejiunga kwenye chama cha Athumani Makofi. Kula chuma hiyo.
Kunyangisi, Shemtoi.
Tulia wewe Kitundu mwenye upala kama jiwe. Mimi saizi nimekuwa Shemtoi Makofi. Hakuna kuchukua kafara hapa. Kula chuma hiyo.
Shemtoi ndugu yangu, mfalme kubwa la maadui, mimi ndugu yako Kitundu, tuyaongee tuyamalize. Kwa nini unanisiliba makofi ndugu yangu? Nataka kunitoa meno. Turudi kambini.
Mchawi Kitundu, ndevu mbili, mimi sio ndugu yako na nimebadilisha na ubini kabisa. Naitwa Shemtoi Athumani Makofi. Nasemaje? Nasemaje? Kula chuma hiyo.
Shemtoi, umeweka nini kwenye mikono? Mbona haya makofi design mpya?
Kitundu, leo utanielewa vizuri. Mie ndio Shemtoi. Kula hii inaitwa mashavu mbwatuko.
Ui, hiyo mashavu mbwatuko inauma wewe bwana.
Bwana Mgoshi, hiyo haijauma. Ingekuwa imeuma ungeondoka. Kula hii inaitwa kichele mnaso.
Naenda nyumbani.
Kumbe kutia makofi ndio raha hivi. Kwa nini sikujiunga mapema na Athumani Makofi? Watanitambua safari hii. Ni mwendo wa kutia makofi tu. Athumani. Ngoja niondoke nikaendelee kumwagilia moyo. Kalunde, mazoea na mume wangu uache kabisa. Unajua ni jinsi gani ninavyompenda. Maswala ya kujishobokesha, sijui nitakupa zawadi ya mizagamuo, sitaki. Mi mwenyewe nina uwezo wa kumpa hiyo zawadi akafurahi. Malikia, utanisamehe kwa kweli. Mimi Kitundu simuachi na mizagamuo nampa kama kawaida. Na kitu ambacho ukijui, bwana wako kanambia kabisa ukweli wa mambo yalivyo, kwamba wewe kiuno chako kigumu kama sanamu, huwezi kuzungusha kiuno. Kwa hiyo hataki kabisa, huna uwezo wa kumpa zawadi akafurahi. Toba, Kitundu Kitundu huyu. Uwi, yani Kitundu siri za chumbani ndo ameamua kuambia watu wengine. Hizi ni dharau kubwa kabisa. Huna mambo bibi wewe, acha mimi nikusaidie kumlea bwana.
Jamani jamani, Shemtoi, Shemtoi makofi.
We Kitundu, Shemtoi tena? Sisi tumekuagiza kafara hapa. Shemtoi kafanyeje?
Nyie nyie nyie, Shemtoi si sokwe tena. Shemtoi ni binadamu wa kawaida na anatia makofi kama hana akili timamu.
Kitundu, hebu acha kutudanganya. Umeshindwa kuleta kafara hapa, unajifanya Shemtoi Shemtoi. Shemtoi yuko wapi? Umekutana na Shemtoi wapi wewe? Mbona unataka kutudanganya hapa?
Mama yangu tena, nimemuona Shemtoi, nimekutana naye hivi jicho kwa jicho, akanilamba makofi ya kwanza. Nikamwambia Shemtoi, mimi ndugu yako Kitundu. Ah, wapi? Akanilamba tena lingine, akanipiga hiyo inaitwa sijui mchele nini. Nikakimbia. Yule bwana anatia makofi nyie.
Mkuu wa wachawi legelege, bungubungu usiokuwa na nguvu. Sasa nimekuletea chuma, anaitwa Mtumamba. Huyo ni mwanaume wa shoka, ndiye atakayemaliza vita kati ya sisi wachawi na Athumani. Nitamleta hapa kwako ili aanze kufanya kazi rasmi.
Karaba, mbona umeanza na matusi? Unajua unanikosea heshima, lakini sio mbaya, kwa sababu mimi nipo kwenye matatizo na nahitaji msaada. Hapana shaka ni mlete huyo mtu, nitaongea naye ili nione atanisaidia vipi.
Asa kwani uongo? Mimi sijakutukana, huo ni ukweli ambao nimezungumza. Na usijali, Mtumamba mimi nishazungumza naye. Akija hapa atakuja kukupa masharti ya kazi tu, kwamba akishaimaliza kazi yake mtampa zawadi gani, atakuja kusema yeye mwenyewe hapa.
Athumani kalicheche, ai kalicheche, ai Athumani kalicheche. Ah, nishamaliza kazi. Kumbe alikuwa ni Kitundu. Nimemlamba makofi yule bwana akakimbia mbio.
Safi sana Shemtoi, hayo ndio mambo ambayo nayataka. Sasa hivi tunatakiwa tuwanyooshe hawa wachawi mpaka wakione cha mtema kuni. Shemtoi, Athumani.
Ai, Kitundu kavamia, kavamia msitu wa vibwengo. Kitundu kavamia, kavamia msitu wa vibwengo. Nyie watu gani mnatupigia kelele hapa? Mimi nimekaa pale Naimalizia weekend yangu vizuri, alafu kelele mnaimba nyimbo ambazo hazieleweki. Mbona mnaleta ujinga nyie?
Wewe bwana we, sisi sio wajinga, wewe mwenyewe ndo mjinga.
Unasemaje wewe? Hivi unajua unaongea na nani?
Kanga Lubeta, sasa na wewe unajua unaongea na nani hapa?
Sikiliza wewe mjinga, usijifanye una akili. Nitakufunua kichwa sasa hivi hapa. Mimi ni mwanajeshi, usije ukafanya maumivu yangu ya kikomando niyamalizie kwako.
Maumivu ya kikomando ya nyoko. Shemtoi, hembu nyanyuka umnyooshe huyu bwana. Bwana Mgoshi, meza nyingine sio za kushobokea. Ngoja sasa ninyanyuke nikuonyeshe kwamba sisi ni zaidi ya makomando. Shemtoi, mpe vitu huyo.
Yaani unathubutu kunipiga kofi mimi? Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi nimefudhu mafunzo ya kikomando. Kunyangisi, kunyangisi, kunyangisi. Mgoshi, hiyo kofi au baruti?
Allah! Allah!